Hata sikuelewa by the way, mimi nilikuwa job nje. Mimi nikapigwa simu like wife yako amekimbizwa hosi, ni emergency. Nilikuwa bit far kidogo. Unaona? So mimi sikuelewa zaidi, baadaye kuja kuuliza daktari like ni poison. Si uniexplain tu ni nini endelea hapa hivyo kati ya wewe na Hamisi.
Kwa sitaka. Si ni mama yako na nishakwambia ni mama yako.
No, Hamisi ni mama yangu.
Ni mama yako si ndiye aliniambia nifanye hivyo.
Uende na Hamisi. Kwa hivyo ukiambiwa tu kitu unafanya.
Nilikuwa mara moja.
Nini inaendelea? Nini inaendelea? Eh? Tulia hapa. Tulia hapa. Wewe ni nini bana? Niambie. Ni nini inaendeleaga?
Hakuna kitu inaendelea.
Si, brother, kwani mtu anaoaga bibi alete mama?
Uliza mama.
Ama ni wewe ni familia yako unaanzisha?
Sawa, enda umfufue.
Sikia huyu venye anaongea huyu.
Unaongea mbaya. Oh, unaongea mbaya na unakuja kujificha nyuma yako.
Hebu kuja hapo hivi niambie unaongea nini?
Si ni wewe umeleta hizo.
Nini eh?
Acha nikupea rapping moja moja noma sana. Acha nikupea.
Hebu nipigie walai.
Kupigia rapping moja. Sasa hii ngoma sasa acha nikwambie ukweli.
Mimi nika usanii na kuingia.
Unaona hii ngoma? Hii ngoma nilianzanga, hii ndo nilikuwa nafikiria itaniomosha. Sasa acha ni ilikuwa tunapiga hivi, sawa?
Acha nikutafute.
Hujanipata? Hujanipata clear?
Tuko hapo.
Tuko sawa eh?
Exactly.
Chapa hivi. Okay. Acha acha ikae. Bro, acha ikae, kai ndo maisha, acha acha ikae. Ati acha ikae, kai ndo maisha, acha acha ikae. Ati acha ikae. Okay, naamka mchana, sina mahali pa kwenda. Naingia kwa fridge ndo nikaa nimekosea. Okay. Naamka mchana, sina mahali pa kwenda. Naingia kwa stove ndo nimeke changu chai. Kuguza stove, why? Mafuta tai nadai. Naenda kwa fridge napata ni papai. Hii ni magafasta juu mimi hapa sikai. Castle job pata kani ulagai. Bora nipate do mafuta tai ni buy. Ndo kesho yake nsikule hii papai. Eh? Ati you guy my guy. Tusemanga shukran kila wakati my people manze. Thank you very much for wale ambao wamekaa tangu mwanzo. You know guys, niliproduce clip fulani hapo, a certain video, nikajiangalia alafu nikaangalia sahi nikasema wa yenyewe God ni wa maana kabisa. So kama uko hapo manze, jana ulikuanga down, leo uko better. In case mtu ako akiusu umenona, ulikuwa mkonda, wewe shukuru bana. Si rahisi kukunona. Saa ingine watu wengine wananonishwa hapa nje na stress, si ndio eh? So ninashukuru sana kwa wale ambao wamesimama hapo na sisi na tumekuwa pamoja for the longest. But Buda, piga hiyo zooming. Hao sasa tumewapata, si ndio? Unajua nilikwambia tutakimbia hivi na tutawapata mbele yao. Ulikuwa unasema ati hatutawapata. Si ndio? Piga zooming, piga zooming. Unawacheki?
From a distance.
Unawacheki?
Wallahi.
We, mimi nakwambia. Nakwambia before maliza kununua hiyo kitu walikuwa wananunua hapo kwa hako ka hoteli, kanini kako ka shop, tutawapata na si umeona? I keep my promise bwana.
Wewe ni Mjaluo.
Aya, Mjaluo ni wewe. Luos don't keep promises actually. Eh? They lie about they have money and they don't have. Eh? Wanadanganyana vile wako na pesa na hawana hela. Unaona? Hii. My brother.
Niambie.
Hii. Unajua nimejaribu Muislamu tu mmoja. I hope huyu atakubali walai. Eh? Lakini unaona vile tuli nini hapo? Yenye tunaona wakiongea na huyo jamaa mwenye hapo kwa shop na hakuwa anakaa nini? Hakuwa anakaa mtu ako na roho mbaya. Si ndio?
Hata Waislamu by the way wanaanga roho mbaya.
Hiyo nao ni ukweli. Mimi nimesomea Muslim school naweza kasema. Kiongozi, ni aje? Unajua nilionea na huko mbali.
Uh-huh.
Sasa nikasema acha nikimbie hivi kidogo.
Okay.
Ni aje? Acha nikogotee tu.
Uh-huh.
Juu nilikuwa na ka appointment fulani.
Okay.
Nilikuwa nataka kuna kasta fulani huwa tunafanya sisi. More especially tukiona tu msee anatembea tembea tu na mamazu wake.
Eh, kupiga kaswala ni kabaya.
Yes.
Kabrizi kidogo.
Okay.
Eh, kabrizi kiasi. Eh.
So si tumewaonea na hiyo side ingine.
Okay.
Ule pale niko na jamaa wangu wa kamera, usiogope.
Aha. Hai man, stori za kamera jo.
Ah,
Hivi.
usiogope.
Eh.
What we normally do, tuko na kipindi pale kwa YouTube inaelimisha tu.
Okay. Okay.
Like a certain people, watu kama 10 hivi walikaa chini wakaproduce organization fulani kwa sababu ya cheating imekuwa mob. Si cheating peke yake, like hii mambo na kuvunja ndoa, kuvurugana, unaelewa?
Nimeona vitu zingine.
Violence.
Nimeona. Nishapatana na visanga visanga.
Ehe.
Pata ndio hivyo, unajua lakini maisha kuna kitu moja, kama huamini mwenzako hapo ndio shida inaingilia.
Ehe. Ehe.
Lakini kama mnaaminiana, mambo inakuwa iko sawa.
Mambo iko sama. Sijui kwanza kabla sijauliza sana, is she your mama ama ni beshte?
Unajua hii dunia ndugu yangu, umeona kwamba mimi ni Muislamu,
Ehe.
nataka kumarry second wife.
Ah,
So
she is.
yes.
Wow.
Yes.
Ndugu yangu, mbona muoe second wife bwana? Na kuna wengine kama cameraman wangu pale wamekaa single for long sana. Eh?
Gani? Atuambie si
Dada hajapata?
Siri ni gani? Hajapata.
Amejaa mademu manze ni wengi.
Wala hajapata.
Lakini wacha ng'ang'ane, sport yake iko mahali.
Hmm? Ama ajitume.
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 Ajitume venye mimi najituma.
Ehe.
Unajua dunia
Ehe.
tunaruhusiwa wangapi?
Wanne.
Wanne. Lakini Waislamu.
Uislamu lakini. Eh.
Lakini lazima kwamba ujue unahudumia equally.
Wacha nikuulize swali kwa hiyo kwa sababu acha nikuweke hii mic hapo nikuulize swali.
Ndugu yangu, kwani kunaenda aje tena?
Ah, si nimekuelezea.
Kwani
Eh, nataka uniambie.
Ameweka madam kwa mgongo.
Oh, madam, kuja hapo hujaonekani.
Unajua pia kumulikwa sana na watu unajua.
Ah, hataki onekane.
My boss jo. Unajua lazima niweke shield hivi jo.
By the way, hata sijamsalimia mambo.
Poa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Mary.
Mary. Oh, that's nice.
Pole pole lazima namfunza pole pole kidogo.
Ehe.
Akishaingia pande hii.
Mambo inachemka.
Acha mambo yanakuwa tu shwari. Mambo yanachemka bwana. Ndugu yangu hii maisha.
Sasa nilikuwa nauliza hiyo sheria yenu imeallow muoe wanawake wanne
As long as unapatia maisha iko equal. Unajua lazima balance hii maneno.
equally?
Hata unaona hata ukipika na stove ziko na nini ngapi?
Nne.
Alafu lazima balance.
Lakini meko iko na tatu.
Angalia pale hiyo sufuria inaweza balance bado. Yes.
Bora imebalance.
As long as iko sawa, iko safe.
Ehe.
Nione meko imewekewa tatu.
Yes.
Lakini kuka iko na ngapi?
Nne.
Sina ni kubwa. Lazima ujitambue brother.
Okay.
Lazima ujitambue, ja.
Okay. So ningependa kuuliza bro.
Niambie.
Apart from wacha kwanza nikuulize swali ya wake wanne. Are you sure kwamba one man can fulfill four women?
Brother, lazima ujitrust.
Kiaje? Yaani huyu jamaa si lazima atumie Viagra bro.
Lazima ujitrust. Bado haina mambo na Viagra. Hata kuna kitu moja, kwani ni saa zote mnachangamka?
Tuongee tu reality.
Hata ukiona mmoja kwa unachangamka kwa siku mzima.
Ah, ah.
Si lazima kuna ka break fulani. The same
Ni
Mimi hata sahi.
thing.
taste.
Eh?
Pia taste yako. Wasikia waka amesema?
So wacha sasa juu umeongea, wacha nikuulize wewe sasa. How does it operate? Oh, like wewe kama bibi ya pili ama si umesema ni bibi yako wa pili? Wakati ule bibi mwingine yako unajua yako. How do you operate? Like ukijua kuna mtu mwingine ako hapo mbele, unaenda kujiweka hapo, how do you feel like ukichukuliwa mtu wa pili? Hmm?
So long as anatutreat the same, mi sioni shida.
Ehe. Eh?
Wewe brother. Ulimi unaambiwa nyama tamu ni ya ulimi.
Ehe. Ala. Nyama tamu ni ulimi.
Yeah, nyama tamu ni ulimi bana.
Hiyo sijawahi jua.
Ah, ndugu yangu. Sasa at least umepata ka clue.
Anyway. Ehe.
So pia kama unataka kuingia hiyo sekta, mambo yanachemka tu mdogo mdogo.
Mambo inachemuka. So, okay bro. Wacha sasa tulianza kupiga story kama hatujajuana. Mimi naitwa Director J na hiyo organization yetu inaitwa True K TV.
Okay. KTV, eh?
True K TV.
Eh.
Na sijui wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Lukman.
Lukman.
Yes.
Wow.
Yeah.
Lukman ni Kiislamu?
Bro, hiyo ni jina kubwa. Hiyo ni jina kubwa.
Sikuwahi jua mimi Lukman.
Hiyo ni jina kubwa.
Lukman alikuwanga ni mfalme?
Yes, was a wise man.
Was a wise man.
Yes. I think I'm also wise because unaona
Yes. Wow, haina shida. Na wewe madamu unaitwa nani?
Naitwa Mary.
Mary. Mary. Bro, wacha nikuulize swali. You guys Waislamu hamtaki tuoe kabisa, akina Aisha, akina Mwajuma, akina nani. Lakini mnakuja kwetu mnaoa akina Mary. Why?
Hey brother.
Ama how?
Unajua kipenda choro ula nyama mbichi ndugu yangu. Lazima ufuate pale umeona.
Kuna hapa tunafaa tukasirike hapa, tutaandikane.
Lazima ufuate kenye unapenda. Kama saa hii wewe ukitaka kwenda kwa butchery, kuna butchery kadhaa. Lazima uchague moja.
Before tuende kwa butchery.
Waislamu si mnakataa wasichana wenu wakiolewa na Kristo?
Nijua ni dini, dinul haq, ndugu yangu. Lazima tulete watu kwa mwangaza kidogo. Lazima tuwafunze hapo.
Kwani hutaki tupendwe Wakristo na Waislamu?
Hebu wewe
Wacha nikuulize. Okay, wewe unaweza mwambia huyu achange dini yake akuwe Mkristo.
Ah ah. So long kama ako comfortable nayo mi.
Na wewe unaweza change ukuwe Muislamu.
Unajua sasa sisi wanawake tunakuanga rahisi.
Sasa unaona hapa hakuna mtu amefosiwa kitu.
Unaweza tu mfuata.
Hakuna mtu amefosiwa kitu.
Ah, okay. So you can say, ngoja kidogo bro. Wacha, so you can say you are happy ukiwa like unaweza kuwa happy ukigeuzwa ukuwe Muislamu.
Yeah.
Na mbona huja change bado? Ama mmekutana jana? Ama leo ndo mmekutana?
Unajua
Hapana, ni pole pole tu, alafu tunajua familia.
pole pole mambo.
So you've been together for how long hivi?
Ni vile nimekuwa kwa Christianity sana, so kuingia tu hivyo tu once, convert hivyo tu si rahisi.
Convert. Si rahisi.
Eh,
But it's something that you're planning to do.
eh,
So you're going to be a Muslim.
yes.
They say ndo ukuwe Muslim unagongewa mayai huko nyuma. Ni kweli?
Boss, usikubali kusikia gaia sense. Hizo ni story.
Lakini by the way ni ukweli?
Acha nikwambie kitu moja ndugu yangu.
Si actually hiyo ni kitu sahihi yenye mimi a friend of mine ashaniambia hiyo.
Unakwambia na nikwambia na hao ni my haters. Hao ni my haters.
Wacha niwekee madamu hapa hivi mic.
Lakini brothers jo, pole pole jo nakuangalia.
Oh, Ah, zero baya, zero.
Na maneno jo.
Ah, siwezi.
Hai. Wewe unakuja sana.
Ah, ah.
Ama nikuja hapo katikati.
Kuja, kuja, kuja.
Ah, unajua wewe sikuamini.
Haina shida.
Unajua wanaume, wewe unajua ukishamulika nyota hivi mtu kidogo anaweka pazia hapo.
Ai, kwani hauni trust?
Lazima mimi nakutrust. Unajua wanaume. Unajua raundi Gen Z wanasema fisi, mafisi.
Fisi.
Mafisi wako hapo.
So kuna kupasuliwa nini?
Ah, kuna hizo ni hearsays.
Sure, eh?
Yes, hizo ni hearsays.
Wewe.
Mtu asikudanganye.
Okay. Okay.
Huyu jamaa jo na hiyo gari yake jo.
Yeah. Niliki AG.
Oseni 504.
Hii nao ni noma. Sasa ndugu yangu, since wewe ni mtu wako na maybe you've been together for a while. You've been together for how long hivi?
Sasa hizi kama miaka 4 hivi.
Miaka 4? Sure. Ah, mimi nilikuwa fikiria ni kama siku 5 hivi.
Ah, boss, kwamba siku 5 inaweza kuwa hivi kweli?
Na mbona miaka 4 si ni mingi bado haja change ama?
Ah, unajua kizuri hakikimbizwi.
Ehe.
Kizuri hakikimbizwi.
So wewe unaenda tu mdogo mdogo.
Mdogo mdogo tu.
Hauna haraka.
Ah, hakuna haraka hapa.
So it's something yenye okay. Did you get maybe pressure kutoka kwa your parents ukiwa Muislamu hivi nini na nini kuoa Mkristo?
Hapana. Hapana. Unajua lazima uende ucheze nje ya box. Unajua mkiwa wengi kwa dini ni mzuri kuliko ukiwa peke yako. Lazima bosi ni kuchanga jo. Ni kuchanga jo. Tukue waumini wengi jo.
Okay. Sawa.
Ili kujenga jo dini jo.
So mko na mkidi?
Tunataka tunaenda hapo sasa.
Napanga.
Ndio tunapanga sasa.
Oh, bado hamjapata.
Soon, soon.
Soonest actually. Unajua akisha cross hivi, harusi inafanywa.
Ah, that's so cool, eh? Eh. So I have this one idea, if you might not take it vibaya. Since nimeambia ni group of 10 people who met together and decided to send us. Sisi tunatumanga tu kwa field. Unaona? So tunakuanga tumepatiwa a certain amount ya kuongelesha nyinyi.
Okay.
Unaona? Hii certain amount ni ya kama utakuwa free, kama utaifanya freely, willingly. Unaona? Because that is a camera and actually you can even sue me juu ya kukurecord. Unaona?
Yeah, true.
That is the reason as to why the first thing I did nilikwambia kuna kamera hapa. Kama hutaki unaniambia no. Na foot naitoa, kama tunaifanya bila kamera sawa. Ama kama sio hivyo unaniambia tufute na unaenda zako naenda zako.
Yeah, true.
Si unaona?
Kweli. Je, ni freedom man.
Freedom, exactly. Now they said tumepatiwa 10K hapa. Hii 10K ni ya kitu moja. How well and trust do you trust your wife?
Boss, mimi
If you trust her enough, you're going to take out your phone, give it to us. Yeye pia achukue simu yake atupatie. We go through everything.
Buda mnaenda hivyo. Umeanza poa lakini unaharibu.
We go through everything. Ah? So not unless mmeagree kwamba utaoa mtu mwingine, unaona?
Yeah, true, yeah.
Kama mmeagree na anajua, unaona? Hiyo tuna shida nayo.
Okay.
But kama hujui unachitiwa. So unaona tutakuwa tumekusaidia kujua.
Unasikia watu wanaanza kucross aje hawa watu.
Acha tu nielezee vizuri.
Si hata ashakuambia mi ni second.
Yes.
Sasa mnataka kujua nini?
Ehe.
Ashaniambia yeye ni we ni second na so uko poa hata akileta third na fourth.
Yeah.
Eh?
Ah, boss ni simple hii maneno. Eh.
Si ni dini, ni dini yao, so hata nikiingia
Dini ikishaweka free vitu,
Eh.
nani anakukataza?
Eh.
Boss, hii dunia lazima ni hapa.
Na we ukipata anakucheat.
Sasa hapo hivyo ndio shida inatokezea kwa sababu hakuna mahali imesemekana mwanamke aolewe na wanaume wangapi?
Eh. Wanne.
Wanne.
Eh.
Hakuna hata kwa Biblia. Hakuna.
Lakini I think huyo mtu alileta hiyo idea kuna vile tu alinyemelea wanawake.
Ama wewe Biblia yako inasema hivyo? Eh.
Kuna vile tu
si
Hapana.
eh?
ndio?
Hii imekuwa kutoka hapo nyuma.
Ah. Uh-huh.
Wanaume wanajipenda.
Yes. Manabii wengi wamefanya hivyo.
Sure.
Yes. They are there. Kuna proof. Kuna proof.
Haina shida. So what we do, so kama we si unasema we umesema uko sawa.
Kuna proof, yeah.
Unajua sasa ni ita depend na nyinyi. Wewe ukisema uko sawa, ukipata anakucheat ni sawa. Na yeye akisema hayuko sawa, tukipata ukimcheat ni sawa. Mimi naendanga na nyinyi venye mnataka. Kama wewe uko sawa akikucheat,
Mi namtrust, najua ni cheat.
but ukipata anakucheat, that is the question. Hizo zingine tuachane nayo. Eh?
Muda kwa unaenda wapi jo? Mambo lakini mambo iko sawa. Mimi baadaye.
Wewe ikuaje? Utaendelea kukaa na yeye ukipata anakucheat? Ama tutajua?
Tajua.
Bro, ni challenge.
Yeah.
Mi ni challenge ndio maana mi naambia mapema tu. Napitia tu simu zenu direct.
Aha.
Tukipata anakucheat, utaweza fanya nini?
Eh. Hapo kwanza story ya kucheat tumeanza kama kuna kitu sipendi.
Eh?
Kama kuna kitu sipendi ni mambo na kudanganywa.
Eh?
Mnaangalia nini kwanza?
Eh?
Mimi story za kudanganywa ndio mimi sipendi kwa sababu niko open.
Tunaangalia tu.
Unaona kama glass.
Unampeanga simu yako anaangalia.
Simu yangu mimi sijaificha.
Hakuna password umemwekea.
Ah, password iko lakini anaijua.
Anaijua eh?
Eh.
So unajua password yake. So hujaiona akiwa anakucheat. Haya. If mnataka hii 10K, your phones. Mimi nikipata mna cheat. Kusema ukweli, mimi siwapei hiyo pesa. Lakini nikipata mko loyal, hiyo pesa saa hii saa hii saa hii tu.
Tumesema how much?
10K.
Bosi 10K inaweza kama manze vi.
Hata si ati iko mbali.
Eh?
Acha niangalie kwanza iko wapi. Hii trouser yangu nimesahau na kubeba mshipi. Sasa inapaswa ina Ah, hapana.
Eh, ama pesa ndio mingi.
Hapana.
Eh, pesa ndio mingi.
Hiyo pesa ndio hii pesa yenu.
Ah, buda. Eh.
Nikwambie. 1 2 3 4 5 6 7 8. Hii mfuko ingine ziko kweli eh? Hii ingine naweza watumia na nini?
Na simu.
Na simu.
Eh.
Yes.
Aka kanaweza kam.
Eh? Hii itakuwa ni yenu.
Na unaendaka kwa children's home kweli unasaidiana wewe?
Eh?
Hii pesa ni mzuri sana, inaweza hata saidiana.
Mimi niko na watoto watatu wako high school.
Eh, buda. Eh.
Nasomesha.
Wah!
Eh.
Eh, buda na.
Na si wa kwetu.
Eh. Hapo sawa. Hapo sawa.
Sawa. Eh.
Eh.
So, hiyo ni Mungu tu. Mungu ndo ana sio mimi hapa.
Haya. Inafaa hivyo ndio.
Sawa. Ah, usiturudishe simu.
Ah, oh, ngoja nikuzoea.
Rudishe simu. Eh.
Nikuzoea yangu na kufungulia haraka sana.
Ehe.
Ndio hiyo.
Safi.
Ah, kuna kitu ninafuta huko.
Na wewe leta.
Mbona nafikiria mara mbili lakini?
Nyai.
Hujafikiria, mwambie hujafikiria.
Nafikiria.
Wewe pia toa. Eh.
Hiyo KJ inakuja kuja hapa tena.
Oh, hii KG ni kama ina nini? Ni kama ina
Sana kama Muislamu mwenzangu huyo.
anakaa Muislamu kabisa.
Eh.
Anakaa ni hao mauria wa pesa.
Eh, ndivyo. Unajua boss, mafuta si mchezo. Haya, kwa amejitrust bana.
Naona kwa profile hapo kuna katoto. Si kako mnakaa kufanana. Si kako ni kanani aka? Eh? Ndugu yangu ni kama huyu anatamani katoto bwana. Ukiona mwanamke anaweka picha na katoto, labda wewe ndio unachelewa.
Eh. Nikupenda. Unajua kitu kizuri kina take time.
Kina take time eh?
Yes.
Okay. So kwa
Unajua pia lazima upate mtoto ukiwa mtu ako ready. Mimi niko ready lakini sasa yeye ndio nampatia time kidogo ajiliwaze kidogo.
hizi simu nianze na
Yeyote ile unaonaje?
Bwana yake.
nianze na
Eh, mbona nachagua kwanza? Ni sawa twende.
Ah, si bado ataangalia zote.
Ai, sawa.
Ni sawa. Eh.
Tuingie hapo kwa messages.
Eh.
Messages. Hii messages Juice yako umetanisha nini ama?
Eh, hiyo imeenda kwa hiyo side nyingine.
Hapa ha?
Iko huku.
Oh, huko. Oh, yes.
Eh, pia naanza, mimi siogopi kutingua.
Messages. Yes. Thank you. Hapa tunaanza na M-Pesa.
No problemo.
Eh, uona nitishe yangu na mimi naona hapa kuna 10K paid to sijui. Eh, saa hii tu hata si kitambo. 10K to Godfrey sijui na Kudi something. Hii ni
Hiyo ilikuwa ni vitu tuko nalipa tu.
Eh. Na hii imelipa tu saa hii.
Eh, wanalipa tu vitu.
11 11:19 na saa hii ni 14.
Kuna supplies kwa ametusupplyia, hiyo ni shop. Ni shop, hii ni biashara.
Oh. Wa biashara yako.
Eh, ni biashara tu niko na supply.
Okay. Okay.
Eh.
Katiba. Ai, bro, kuna Hustler Fund.
Ah.
Hustler Fund unafanya nini naye?
Ah, unajua lazima hii dunia lazima uoneshe pia unawasupport. Hii gava pia si ati si mchezo.
Eh? Si mchezo. Ama tu ni lakini wanasema matajiri wako na idea mingi.
Oh, fikiria yeye mwenyewe hiyo pesa zote anatoa hiyo mambo ya hustle fund hiyo.
Yes.
Lazima mahustlers pia wahangaike nayo.
Kabisa kabisa.
Eh.
Haina issue.
Ya, saa zile unapataga mambo imeenda hivi lakini eh.
Aniulize. Huyu Sifuna naona hapa ni ule mmoja ama ni mwingine?
Ah.
Ni ule mheshimiwa, naona umeandika mweshi.
Usitaje usitaje majina.
Ah, sawa, sawa.
Eh.
Acha niwache. Wacha niwache.
Unajua unaweza.
Wacha nimewacha hata nimesahau. Actually nime run out of my profession. Sifaingi kutaja majina.
We.
Nisamee, ni vile nimeona hiyo jina nikaona kunaweza patikana kaunga.
Ewe, unaweza fanya jina achana nayo.
Haya.
Ukitaka kuniona nione baadaye.
Okay.
Eh.
Sawa sawa.
Unajua hizi vitu hazikuangi mzuri.
Eh? Kwa nini? Kwa nini naanza tena kutense?
Ah, si tense, nasema tu.
Eh.
Kwa nini? Kwa nini hazikuangi mzuri?
Hakuna tunaficha. Mimi niko clean.
Sasa niingia hapa WhatsApp ni search love. Bro, umesave aje huyu mama yako?
Hmm?
Umemsave aje?
Kipenzi cha roho ndugu yangu huyo.
Umemsave kipenzi cha roho?
Eh.
Uko sure?
Ii.
Acha tuangalie.
Ama unapata hapo hivyo mama yao.
Mama yao.
I think so, yeah, iko hapo hivyo hivyo.
You think so?
Mm.
Are you sure? Are you sure? Wewe umeishika simu yake?
Mm.
Anakuanga amekusave aje?
Mpoa wangu.
Oh. Mpoa wako kipenzi?
Mpoa, kipenzi.
Si zote tu ni the same tu.
Kweli?
Unajua lazima uchange change. Unajua ni kama unaenda kula ugali na sukuma, lakini uone acha uweke kitu fulani kiingize ladha.
Eh. Ehe. Okay.
Lazima utetemesha roho kidogo.
Okay.
Eh.
Haya sasa hapa kuna sijapata mwingine, sijapata. Hata kwani hata umuitangi amchatingi? Don't you guys chat?
Bro, kitu ni upige simu. Eh, video calling. Hizo za messages. Tumeacha kidogo watoto wa hapo nyuma.
Watoto wadogo.
Eh, watoto.
Na most of the time tuko pamoja pia.
Ehe.
So unapata sasa hata
Most of the time mko pamoja.
So chats si mingi.
hakuna chats za nini.
Okay.
Eh.
Eh.
Bro, hata ukitaka unaingia hata kama ni wapi. Mimi niko clean boss. Pamba.
Sure.
Pamba.
Sure.
Mimi ni ule msee.
Sasa confirm bro.
Eh, ni ule msee. Hata ukitaka kama kuna pale utapata pattern uniambie. Lakini sidhani kama kuna pattern.
Sijapata.
Eh, clean. Clean deal. Mimi hapa milioni 10. Eh, anzaga tu kwa namba ya simu hapo kwa M-Pesa yako simu. Hiyo ni teketeke.
Ehe.
Eh.
Haya. Sawa sawa. Oh yeah. Kuna msichana umemsave Sara.
Aha.
Sara ni nani?
Sara ni best yangu.
Sara unamjua? Ah, unamjua?
Sara ni best tu sana. A close friend of ours actually.
Kabisa. Sure?
Yes. Huyo no doubt. Yeah.
And thank you for your support, love, and may Allah bless you for me. Nasikia imesema hiyo. Nasikia hiyo. Acha tutafute evidence mzuri. Acha tutafute.
Hiyo unasoma hata yani mimi napenda kusaidia venye umesema pia unapenda kusaidia.
Yeah, I'm a giving hand actually, napeanaga sana.
Okay.
Mimi hupenda. Siwezi ona mtu ako down na ni vitu petty nikose kukama up. Lazima ucheze.
Okay.
Brother akwambia ni ngori.
Sijapata ingine hapo.
Ni ngori. Hiyo ngiri 10 manze anza tu kuiweka hapo.
Unatembea tembea wewe.
Ah, mimi niko free jo.
Wewe.
What?
Wewe.
Ni kwanza Nani?
Na Sharon ni nani?
Nani?
Sharon.
Bado ni best.
Sharon huyu unamjua? Unamjua? Usiseme unamjua.
Anamjua.
Ndio mprotect.
Brother.
Unajua wakati wako ukifika hata kuprotect. Mimi nakupatia idea, imagine. Unamjua? Aya.
Mimi sijaificha vitu zozote.
Ana wasichana tu wenye wanashati na yeye wao wawili. Eh, unasikia umeponea.
Brother, mimi yule mzee.
Hiyo inahitaji niweke anti delete simu yako. Aha, weka password yako.
Umeona mimi niko clean? Boss, hiyo ngiri 10 na kama.
Okay.
Ah, mimi ni yule mzee. Ukitaka matips, kuja kwangu. Naishi life simple, stress free. Yeah, stress free.
Okay.
Hii maisha ni ngumu brother, ukianza kuanza kuweka mawazo.
Okay. Haya. Tuingie hapa kwa M-Pesa. Safaricom kwanza nimekwambia your balance is up. Kuna mam, kuna Mama Leon, acha na sisi tutaje majina. Betika Family Bank Mpoa. Hey, my Mpoa.
Hapo sasa.
Ndiye huyu ama mwingine?
Ndio huyu.
Eh?
Ndio huyu.
Sasa bora mimi sijapata message zake za kwako na wewe ziko hapa. Hey babe, usifeel vibaya vile nimeongea, si fault yako. Uko sawa, mimi niko na tu issue tu. Anyway, take care, I love you. Hiyo message ilikuja kwako ama si kwako ndugu yangu?
Ili kamkwangu.
Okay.
Ili kamkwangu.
So ni wewe?
Yeah.
Acha nisisome hizo zingine. Kama ni yeye, siingiliangi vitu za watu.
Hapo sasa.
Acha nirudi kwa WhatsApp. Ingia WhatsApp hapa mbio mbio niwapei 10K mwene. Inaonekana nyinyi mko clean.
Haraka manzi. Azizi ni wale wasee. Sisi ni wale wasee.
Okay. Mpoa wangu. Naona huyu amekupin. Huyu hajampin. Yeye amekupin.
Ah, manzi ni shughuli ni kibao. Shughuli ni kibao kushikana au si mimi si mtu masimu simu sasa.
Eh.
Okay. Sasa most of the time yeye hapo. Mimi simu ni upige, kupigie. Bas. Kani cash, bas. Communication peke yake.
Okay.
Mimi si mtu wa social media saa zote.
Yes.
Yeah. Unless umenitumia kitu kwa WhatsApp niambie ingia angalie. Done.
Okay. My Mpoa. Okay. Kuna jamaa anaitwa Hamisi. Hamisi. Hamisi unamjua?
Hamisi ni gani?
Hamisi.
Mjui, si ni rafiki yako?
Hamisi mgani huyo? Hamisi mgani huyo? Hamisi, kuna Hamisi fulani? Sijui.
Ametext hey love.
Eh?
Huyu akamwambia hey tu. Uko aje? Niko poa. Siku mingi manzi, why silence? Siko ubaya, ni vitu tu mingi. Ambia mliamua kunirusha hivyo. Huyu akatumia emoji za kucheka kama nne. Akamwambia I'm serious. Akamwambia wewe wacha tutaongea hizo issues.
Ngoja, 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 ngoja. Ngoja.
Wacha tutaongea hizo issues. Akamwambia hapana, si kuongea hizo issues. I've tried to reach
Ni simu message zake unasoma ama
Ndio hii. I've tried to reach out huyo mamako na bado simpati. Unajua mimi amukunipatia ile ahadi yangu venye tuliahidiana vizuri.
Ni ahadi gani? Ngoja kwanza. Ni ahadi gani? Tulia hapa kwanza. Ni ahadi gani hiyo?
Sijui huyu anasoma nini.
Najua kwanza amukunipea ahadi yangu vile tuliahidiana.
Ngoja kwanza.
Huyu akamwambia that was not my business please.
Ngoja kwanza, ngoja.
Siongee tu na mama, mtaelewana vizuri.
Ni nini hiyo? Ni nini hiyo mnaelewana mama?
Ehe.
Ni nini mnaelewa?
Mimi sijui anasoma.
Ngoja, tulia wewe, tulia, tulia tu.
Acha tu nisome kila kitu.
Tulia huko hivyo, tulia huko hivyo.
Ah, mbona unakuwa mkali babe?
Tulia, tulia, tulia huko hivyo kwanza.
Acha tusome tu kila kitu tuelewe.
Tulia kwanza. Hii
Akamwambia, no, your mom nampigianga simu ashiki. Kumbukeni mlinipatia tu 20K peke yake.
Ni do gani mnatumia?
Sikia. Weka password.
Weka password hapo.
Jaribu kukataa. Your mom alitumianga tu 20,000 peke yake, 20K peke yake na hakuna kitu ingine mmenipatia. Sasa hii imepita almost inafika a year na nimekuwa tu silent.
Ni story gani?
Please. Please, msipochangamka mjue pia mimi nitaleta shida. Haya, huyu akamwambia, sasa utaleta shida aje? Si uulize mama yake, mama yake atakwambia kila kitu.
Ngoja kwanza.
Plus hiyo mission ni mama alikutuma. Mimi siku hata na haja
Wachana watu.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Sikia, mi siku hata na haja ya kuolewa na huyu jamaa. Hiyo issue zote zilikuwa za mama yake.
Ngoja.
So wewe bonga na mama yake muelewane. Wewe mwambie sasa umeacha kusema sasa umeanza kumuita mama yake na ulikuwa unamuita mama. Mwambie yeah, she's a evil woman. Yeye ndo alitumana, yeye ndo alikutuma uende ukaue Aisha, sio mimi. So unakuja hapa kuanza kuniletea shida
Ngoja kwanza,
Leta simu yangu.
na sio mimi.
ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Ni nini?
Ngoja kwanza.
Unakuja
Ni nini
Ngoja,
unakuja hapa kuanza
anasoma vitu zangu?
ngoja kwanza, ngoja.
kuniletea shida na sio sikia, na sio mimi.
Tulia, tulia. Ndakugonga.
Huyu aka nani hiyo message aka nani akamwambia mimi sitaki kujua, borake tu mlinipatia mission na nisha accomplish my mission. Another thing, tulia.
Utatulia.
Another thing, hiyo kitu yote ilikuwanga ni plan. Mbona unashinda ukinisumbua? Ha?
Kwenda kupiga.
Si mimi nilikuwa kwako last week and I gave it to you. Si nilikupea mpaka ukamwaga. Mbona unashinda ukinisumbua hivi?
Hii nini inaendelea hapa?
Unaona?
Bro, hizi ni message za bro, ni ziko hivi ndani unazisoma hizi?
Eh.
Hebu. Ngoja.
Ndio hii. Haya.
Oh.
Ngoja we.
Ana hii, ana hii anasema ndio ulikuja, sikia, ndio ulikuja ukanipea, but that does not mean kwamba sex itafanya ni mnilipe pesa yangu.
Achana huyu. We, ni nini shida yako kwani?
The agreement was
We ndakupiga. Ndakupiga.
120,000 na ni make sure nimeharakisha burial ndio postmortem isifanyike.
Hii ni mambo gani inaendelea hapa?
Mbona mnafanya hii ujinga isi
Hii ni mambo gani inaendelea hapa? Hii nini? Wacha na lete simu.
Leta simu.
Hakuna.
Mbona
Nini mambo gani inaendelea hapa?
Hakuna, mi sijui anasoma nini.
Si kwa simu yako hiyo.
Sisi ni simu za Hamisi.
Si ameangalia simu yangu, si ameangalia simu yangu. Kuna kitu umepata hapo ndani? Hapa hivi kwa hii simu kuna kitu imepatikana hapo ndani?
Nilikwambia watu wako wazuri.
Ngoja, ngoja. Ni simu yako anasoma ama ni yangu anasoma? Hebu niambie haraka. Nijibu haraka haraka.
Nakwambia nini?
Ni nini inaendelea hapa hivi ndani? Brother.
Yes.
Eh, mtu na trust manzee.
Ati niulize Aisha ni nani?
Aisha manzee jo ni wife yangu manzee alipasigi.
Aisha ni wife yako?
Eh. Nikamwacha nichukue kama second wife. Hata nikamwambia like kuna watu hii side.
Oh, so sasa tuko na wife mwingine?
Ah, alipasigi.
Oh, mimi niko all along nilikuwa nafikiria uko na wife mwingine.
Hapana. Hapana, sitaki kurudi kwa hiyo memory. Mwanga tu kwa akili yangu kwamba ngoja kwanza, ngoja, ngoja kwanza usinishike.
Lakini babe.
Unaona mpaka wanaongelea vile walimuua.
Eh.
Na
Mpaka
Wacha na hii simu.
wewe.
sikia.
Si simu ni mimi mabai. Si mimi nimekubaia.
Anamwambia
So kama umenunua.
Wacha nayo.
huyu sikiza hii message huyu alituma akamwambia, okay, no problem. Najua hii mambo yote inakuja kwa sababu juzi uliniomba nikakosa kukuja.
Hadi ni pesa ngapi kwanza zilitumwa huko?
Alimtumia 20K na agreement ilikuwa 120K ya, ya kuua Aisha, of which according to hii story yote, this Hamisi sijui ndio aliua Aisha ama ndio nini, sijaelewa.
20K ilikuwa ni nini? Ni pesa unatoa wapi? Ngoja kidogo brother, hapo hata unafanya mpaka hata nimechanganyikiwa. Hamisi nimejua ni nani. Na sasa wewe na Hamisi mlituonaje mpaka mkakuja mkaeka mlimuaje wife yangu?
Asiulize mama yako.
Oh, mtumia pia yeye ndio ametumia nani do kwanza hapo hivyo? Ametumia nani?
Aja tu, sijaona message ya do hapa, lakini anasema alitumiwa 20K na alikuwa anafaa atumie 120K.
Ametumia. Uko afa kutumia nani do?
Na unasikia last week alikuwa huko, ameenda huko akampea mpaka akamwaga. Ni nani anasema hivyo? Ni Hamisi anasema huyu last week alienda akampea akamwaga.
Eh. Kwa hivyo mnakugoma kuja hii side, kuja hii side kwanza.
So mpaka Hamisi ana complain anasema you have always offered sex to me.
Eh.
Kila wakati nikikuja nikikuitisha pesa
Ngoja,
Sasa ni
yangu,
acha na simu, acha na simu.
nini hizo unasoma surely?
nothing else you think of.
Acha na simu.
Nini hizo unasoma?
Wachana na simu.
Do you think Do you think, sikia.
Wachana na simu.
Do you think sex will pay my bills? Tafadhali.
Kwa hivyo unajiuzaga ama unafanyaga nini? Hebu niambie nielewe. Nataka kuelewa.
Hapana, babe,
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, usinishike. Hizi do ngiri 20 na ngiri solo ziko zinaenda wapi? Na wewe na Hamisi, ni nini inaendelea?
Nimekwambia uliza mama yako.
Ngoja. Ngoja, usiniongeleshe manze kama mjinga.
Mweka simama hivyo, tunaonekana kwa kamera vizuri. Lazima aonekane.
Hebu niambie, niambie. Hebu niambie nielewe.
Simame hapa, madam.
Hebu hata huyu jamaa hata at least pia yeye ajaribu anisaidie kuelewa hii story. Sielewi ngiri mbao, ngiri so. Ngiri so na?
Alikuwa anafaa atumiwe 120,000.
Hiyo ndio yote unatoa wapi?
Akatumiwa 20.
Hiyo ndio yote unatoa wapi? Nilikuwa kia biashara ndio uanze kutumia nini ndio wewe imagine.
Babe.
Ngoja ngoja kwanza. Wewe imagine shop ya makladi nikamwekea.
Huyo.
Eh.
Haya.
Sina shida, sina appreciate.
Ngoja kwanza, ngoja. Ngoja tulia kwanza. Mimi sijai muuliza story za ati una get how much? Unaona? Lakini sasa hii story yote inatoka wapi? Hebu niambie, wewe na Hamisi mlianza kudate lini? Juu unaona story zingine hata sielewi.
Hatudate, hatudate.
Na mbona anasema hivyo hapo kwa message zako?
Si ilikuwa tu mara moja.
Unaona hii kitu?
So mshafanya
Nikuulize bro. Mimi hata sina shida na mambo na kudate. Niko na shida na wife yako. How did your wife die?
Hata sikuelewa by the way. Mimi nilikuwa job nje. Mimi nikapigwa simu like wife yako amekimbizwa hosi, ni emergency. Nilikuwa bit far kidogo. Unaona? So mimi sikuelewa zaidi, baadaye kuja kuuliza daktari like ni poison. Nikaamua nikaulizaje wife akulagi nje. Kulienda aje? Mimi hata sasa hata nimechanganyikiwa.
Ilikuwa tu mara moja.
Ngoja mara moja wewe na no Hamisi kulienda aje? Mpaka Hamisi anakutumia message ati mimi message imesema aje hapo? Unajua mpaka hata usimuelewi. Sileta vitu zile. Ngoja usinishike kwanza.
Twende mahali tulikuwa
Ngoja du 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 du.
Unaenda wapi na wewe ni muuaji?
Ngoja tulia tulia. Niacha nione.
Muuaji Leta simu yangu.
Eh, unajua mimi hata ndaita karao. Ngoja usimpe hiyo simu. Hiyo simu hata ni evidence, anaweza futa messages. Hapo hivyo hata naweza hata ita karao.
Haki
Ngoja tulia tulia hapo hivyo kwanza, tulia hapo hivyo. Mimi hata sasa sitaki story mingi. Nataka uniexplainie.
Sasa?
Mbona ngoja kwanza tulia. Mimi nakupiga kofi. Kulienda aje mpaka manze?
Si twende mahali tulikuwa tunaenda.
Hata 20. Nataka kujua story yote.
Hai.
Hatuendi popote.
Si ulize mama yako basi.
Mimi swali nimekudirectia kwako. Mama nitaenda kumuuliza baadaye.
Juu ni yeye aliniambia hiyo idea, mimi sikukuwa ni
So wewe ni puppet, unapelekwa tu.
So, Now mbona una decide na mama yako badala udecide na mimi?
Unapelekwa tu. Wewe bro, wewe unaweza kuja nikwambiaje? Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Nataka kujua history yote. Wewe bro, hata unaweza ambiwaje? Ruka hii fence, uruke. Na hujui nini iko side nyingine.
So saa hii una decide na mama yako, si ndio?
Nataka kujua, hata kunigeuzia Kiswahili hapa hivi. Acha kunifanya, unajua anaanza kunifanya ati mimi ndio mbaya sasa. Hebu niambie. Wewe na Hamisi, mmekuwa mkidate for long?
Hatuja date.
Na ni nini hiyo story ya kwamba sijui ati oh, ati amesema nini? Tena anafanya fanya nini? Hebu weka password hapa hivi.
Weka password.
Hebu weka password hapo.
Eka, sijaribu kukataa.
Ati inasemaje?
Message ni mingi bro. Wacha hata nikusomee hizi ziko hapa juu.
Lakini babe, surely. Miaka
Ngoja ngoja, ngoja story za miaka 4, miaka 4 ndio hata ishara saa hii.
Hii ni message alikuwa amemchat leo asubuhi.
Eh.
Namwambia please wacha tuongee kesho. Leo niko na Lukman na unajua venye anakuanga insecure akiwa na mimi. So kesho anaenda safari, so
Hebu sasa niambie, ni nini inaendelea hapo?
Nini shwari?
usijali, nitakuja kukuangushia mali alafu tuongee hiyo maneno nijue vile tutasort na mother in law.
Eh.
Although kuna vile pia mimi nasikia ku give up na hii marriage. Kuna vile
Unaenda wapi? Tulia hapa hivi, tulia hapa hivi.
Kuna vile hainisaidii. Amekuwa akiniambia nikuwe Muislamu na nimekuwa tu nikiplay along. Mi sioni haja ya kukuwa Muislamu anymore kwa sababu kama hata hivyo hivyo venye ilifanyikanga inaweza ikafanyika hivyo hivyo.
Oh. Wacha na simu. Wacha na simu.
Unaona? Inaweza ikafanyika hivyo hivyo na mambo ilete shida. Unaona? Hamisi amwambia ni vile nilikuwa leo.
Pole nini nataka wewe usiniexplainie tu ni nini endelea hapa hivyo kati ya wewe na Hamisi.
Si ni mama yako na nishakwambia ni mama.
Hamisi ni mama yangu.
Mama yako si ndiye aliniambia nifanye hivyo.
Uende na Hamisi. Kwa hivyo ukiambiwa tu kitu unafanya. Sasa hizo miaka zote nne Ngoja hizo miaka 4 tumekuwa nimekutrust nayo.
Achana na Hamisi. Achana na Si niko na wewe saa hii.
Ngoja kwanza usinishike. Mbona sasa sijui tuko na mimi saa hii, nataka unielezee wewe na Hamisi.
Mnakuwa mkimake up manze behind my back.
Pole.
Hakuna cha pole, pole boss, pole, pole ilivunja vikombe mingi za mzungu. Hebu niambie bana.
I'm sorry.
Hebu niambie ni nini inaendelea?
Sasa mimi nimefanya
Ngoja tulia hapa hivi, nini inaendeleaga?
Si ilikuwa mara moja.
Nini inaendelea? Nini inaendelea? Eh? Tulia hapa. Tulia. Wewe ni nini bana? Niambie. Ni nini inaendeleaga?
Hakuna kitu inaendelea.
Hamisi ni nani? Mmekuwa mkidate for how long? Sasa best yangu ndio naanza tena kuanza kupush naye.
Tujakaa.
Eh? Tulia hapa kwa.
Unaniumiza.
Ni nini unaniambia eh? Eh? Huyu ni unaweza hata piga hata mapanga manze nikatekate huyu. Eh?
Hiyo issue ni bro.
Manze jo tumekuwa miaka 4 na manze jo na yeye. Hatujaikatiana. Tulia, unaenda wapi? Tulia hapo.
Miaka 4 ni nini umepeleka kwetu?
Tulia hapa.
Toka hapa.
Ngoja, wewe nilikwambia nini? Tulia hapa. Tulia hapa. Mimi nilikwambia tulia hapa. Tulia hapa. Eh, tulia hapa hivi.
Basi unisaidie na niwe umeleta hizi mashida zote.
Eh, kuja hapa. Kuja hapo hivi uniambie vizuri.
Ni nini unanitakia? Miaka 4 ni nini umepeleka kwetu?
Nataka uniexplainie. Nilikwambia kwani vitu zinapelekwa kama mtu hajaolewa?
Siongee ukweli, Ukweli ni kwa nini?
Vitu zinapelekwa kama mtu hajaolewa?
Nishamwambia ukweli, ni mamake alinituma nifanye hizo vitu zote.
Hoja kwanza, unaenda wapi? Nataka uniambie.
Basi pesa tu unanipeanga, nini ingine unanipea?
Onekane vizuri.
Kwanza wewe. Huyu wake muzi na hey. Wewe na umetokea wapi na hizi vitu manzi? Mpaka nasikia tu. Wewe usikuje uniambie vizuri, unaenda wapi?
Acha kunisumbua, ndio ulize mama.
Haya, wewe.
Pole bibi, pole.
Wewe niambia pole nini? Nataka kujua kwanza hizi story. Nani alikusaidia kuua mama watoto? Eh?
Mama yako. Ndio mwalimu.
Ni nini ilikuwa yani ni nini iliwapush mpaka mka?
Issue ilikuwa
Issue ilikuwa ni nini? Nataka kujua hiyo. Ngoja kwanza tulia hapa.
Hebu mniache.
Tulia hapa. Issue ilikuwa ni nini? Wewe nikakwambia kutoka mwanzo, nimemwambia kutoka mwanzo. Kulikuwa na nani? Na first lady. Watoto si wadogo. Hakuna mtoto akamkumsumbua hapa hivi ati mapampas. Unaona? She's young. Hata sielewi ni nini sasa. Hakuna kitu, hakuna pressure yoyote. Kama ni dua anapata, hakuna kitu analakwa hao. Nani alikusaidia? Ni nini? Ni nini? Nani alikusaidia kufikiria hizo upuzi?
Juu ulikuwa unampea priority yote.
Oh, so before bibi yako kufa huyu alikuwa ameshakuja. Ukasha.
Hata naona hata
Ni maana hapa ikisema ni one year ago ndo.
Yes. Naona hata first wife nilikuwa nimemwambia. Alikuwa pia ako on and off. Biashara mob, unaona. Yeye ndio mimi pale nimetoka.
Eh, mi nilikuwa nini?
Tulia, ndakuzaba kofi. Yeye ndio mimi. Hii wealth niko nayo ni mimi, ni yeye. Amefanya nini? Tumetoka naye down. Na nikamuexplainia nikamwambia manze, kuliko nikwe nafanya mambo zingine zenye hata hazileti bidii, why don't we do what? 1 2 3. Unaona? Akakuwa kuna issue lakini akafika mahali akafanya nini? Akakubali. Sasa huyu nikakuja nikamuexplainia 1 2 3. Iko hivi na hivi. Akaniambia yeye hana shida. Kumbe manze jo kuna Jezebels.
Acha nikwambia hata mamako hakukuwa anampenda. Sasa acha kujifanya fanya hapa vile unampenda nini nini.
Mimi sikuoa bibi.
Hizo story zote ndo ulize mama.
Mimi si brother, kwani mtu anaoaga bibi aletea mama? Ama ni wewe ni familia yako unaanzisha?
Sawa, enda umfufue.
Sikia huyu venye anaongea huyu.
Oh, unaongea mbaya na unakuja kujificha nyuma.
Hebu kuja hapo hivi uniambie unaongea nini?
Si ni wewe umeleta hizo.
Nini eh? Kwanza anaongeaje huyu?
So wewe ongelesha bwana yako vizuri.
Nini?
Sasa si nimemwambia pole na asikii.
Wewe kia nani mjini?
Pole gani? Pole ni ya kumwambia ati nini aende akamfufue. Hiyo ni pole.
Hiyo unaongea ni kuongea unaongeaje?
Sasa mbona mimi ananipiga na sisi yangu?
Wewe mbona
Ilikuwa fault ya nini?
Fault ya mama yake. Mama yake ndiye aliniambia.
Tulienda aje? Elezea venye kulienda.
Yeye ndiye aliniambia niende kwa huo mzee.
Ehe. Ndio nini
Kachukua dawa.
Ulitoa wapi dawa? Ulitoa wapi dawa?
Nilipewa.
Na nani?
Ongea ukweli bana. Huyu Utagongwa, mimi sitakuprotect.
Mimi wazee mimi jo mimi hata mimi nitaenda karao. Mimi nitaenda karao sasa.
Wewe ongea ukweli kabla hajakupeleka saa hii.
Mimi nakupeleka karao. Mimi hata huyu hata nishindi ndambeba.
Please babe,
Ah, usiniambie stori za beba hapa hivi. Sasa wewe mimi na wewe tukitoka hapa hivi imeisha.
Mwelezee, mwelezee.
Hii ni kuisha brother. Mimi siwezi kaa kwa nyumba na mtu mwanzie muuaji na watu wangu wako safe kweli.
Ah, mimi naona.
For real. Kama mtu anaweza kuwa kwa sababu ya do na watu huyu atafanya nini?
Okay,
Na hata imagine hata sijaandika.
Hujaandika will.
Ah, naandikia nini?
Cause najua ati nilikuwa nimepata, kumbe nimepatikana.
Oh, hujaandika will.
Kwa sijaandika will, wewe unataka nikuandikie will? Kwa hivyo wewe uko after do.
Unataka kuandikia nani?
Naandikia watoto wangu.
Ndio ishi.
Ngoja, uendi popote, uendi popote hapa hivi. Hii inaishia hapa leo. Hii inaishia hapa.
Si fault yangu.
Ngoja tulia hapa hivi kwanza. Brother, hebu kuja unisaidie kidogo hizi.
Ki babe, nimekwambia pole. Pole babe.
Mimi nataka nijue pale alitoa dawa, dawa ilipatikana wapi?
Simama hapa. Simama hapa.
Kwa sasa mimi brother, hii nataka nichukue hii take another turn. Hapa hivi siwezi kuachilia vitu ziende hivyo.
Lakini babe usinishike.
Unaongeleshwa.
Mimi huku kwa kupenda kwangu.
Ah ah, ngoja. Mimi hiyo kupenda kwako ya kwenda kuchukua dawa ndio nataka ishie leo hapa.
Huku kwa
Hautakuwa funzo kwa wengine. Hautakuwa funzo kwa wengine. Mimi machozi yenye natoa hapa hivi machozi ya mamba.
pole.
Mimi sitaki. Hata ukataka utoe damu.
Si ni mama yako lakini nimekwambia.
Ah ah, nyote hata kama ni mama yangu pia yeye ndani. Mimi sitaki kujua. Inakuwaje? Inakuwaje? Hebu niambie aliyekupea dawa ni nani? Na ilitolewa wapi?
Sasa mimi unaniuliza aje hiyo swali?
Juu kama mshaienda kwa nyumba, message imesemaje hapo umeniambia? Ati
Yeah. The last week walikuwa huko 3 weeks.
ona kuniambia uji pale pale.
Lakini babe mbona unasikia za huyu?
Jota huyu jamaa the last time tuliongea naye alinionyesha hata venye yani yeye yuko tu.
Yeye yuko tu.
Yeye yuko tu. Hata jamaa kitambo alikuwa amezoea come home. Siku hizi hakamigi. Unaona? After hii incident.
Wasura Hamisi unamjua?
Namjua ni jamaa namjua jo.
Babe si tunapendana.
Ngoja kwa kupendana na mtu kwa kuuana wewe.
Unaua bibi yake ndo umpende.
Unaoa bibi alafu unakuja kuniambia tupendane.
Utagonga bro viatu.
Kwani mi si bibi yake? We kwanza wewe ndio umeleta hizi shida zote.
Aisha, wewe ngoja wewe nitakuzaba makofi.
Wewe piga hata huyu mtu bana. Mimi siwezi.
Huyu mimi hebu ni explain zaidi.
Suspect ndo amekuletea bana.
Nitakupiga. Mimi oh, jua cheza na mimi wewe.
Eh, pole.
Unajua kai.
Pole babe.
Bro tu bonga na yeye, bonga tu na.
Na unaongea naye nini huyu?
Usimgonge na kitu.
Ah, brother,
Usimgonge na kitu. Unaweza kale kitu kingine.
mimi brother, acha nikwambie kitu moja. Mimi hata mlete jeshi hapa, hakuna mtu anaweza niambia.
Kuja ongea na bwana yako, atakuumiza.
Hakuna
Mbona simama hapo kama mawe?
hoja hata naweza hata mpiga hata mawe. Mimi najua. Ngoja hata nimkute.
Babe, pole.
Wacha nimkute. Huyu sasa huyu ananiambia nini huyu?
Pole.
Ananiambia nini?
Usimgonge.
Huyu ni muuaji.
We elezea
Huyu ni muuaji.
Lakini kisa mbona ananilaumu na laumu mama yake, ni mama yake alinituma.
kwa nini ulifanya kitu kama hiyo? Alikutuma juu ya nini?
Alikutuma juu ya nini? Niambie mna stand kugain nini?
Simama hapa tu bro. Kaa hapo wewe.
Mna stand kugain nini?
Kuua mtu.
Kuua mtu. Juu kama ni do sikupatiagi.
Nipea.
Issue ilikuwa ni nini?
Issue ilikuwa ni nini ndio?
Mam ndo alileta hiyo idea. Juu ya nini?
Juu ya nini?
Hakuwa nampenda.
Hakuwa anampenda.
Well, lazima mama yangu apende mtu ndio mimi nisemekane nimeoa.
Na wewe uliingiana aje na kwa story ya mam na kama hakuwa anampenda si angemuua yeye huko peke yake. Mbona mam atumie wewe kutuma Hamisi?
Juu mimi nilikuwa rafiki ya huyo.
Ulikuwa rafiki ya mama yake huyo? Ulikuwa rafiki ya Hamisi?
Rafiki yake na ya best yake, ya bibi yake bado.
Ongea sana tukusikie, sikusikii.
Unajua unaona kula maneno hapa.
Ongea sana.
Tulikuwa tunaongea hadi na bibi yake.
You are suspect right now. Huh?
Brother, unaweza kuwa na namba ya karao?
Huh? Karao niko na namba.
Sasa dharau ya nini babe?
Manze juu mimi nataka wacha usiniguse ukienda kupiga hii mawe mimi. Ile mimi nataka manze karao akam hii story yote.
Namba ya Karao siwezi kosa.
Lakini babe nimekwambia pole.
Hata kama ni mama yangu aende kujibu mashtaka. Unaona?
Kisumuongeleshe.
Yes.
Aende kujibu mashtaka kwa sababu ili kunirudisha nyuma. Bosi, nimekuwa depressed for long. Mahangaiko ya hapa kule inakuwaje hivi? Why so soon? Unajua? Kumbe manze jo mimi niko huko hivyo nahangaika. Kumbe nahangaikia tu mtu.
Ndio babe, tuende mahali tulikuwa tunaenda.
Hakuna tunaenda wapi?
Kufanya nini?
Ukaniue pia mimi.
Hmm?
Ukaniue pia mimi.
Sasa nakuua aje? Ah.
Sasa venye naongea mbaya.
Wewe hata mimi siwezi kuprotect.
Nitawakuua basi, furahie.
Eh? Na unaongea hey.
Hmm?
You know, unaongea tu mbaya. Huyu kai. Napata hapo.
Sasa unataka nikwambie nini? Unataka nikwambie nini ingine?
Nitakukatakata mimi.
Ah.
Huyu na
Hebu niondokee wewe.
tulia hapo hivyo chini. Ongea ukiwa hapo chini.
Ah, niondokee.
Ongea ukiwa hapo chini.
Naongea nini?
Ongea ukiwa hapo chini.
Niondokee wewe.
Ongea ukiwa hapo chini. Usimame uendi kokote.
Sasa unataka?
Mimi nakwambia mimi karao na kama hapa hivi ndio ubebwe.
Unadhani naogopa?
Sikia venye nimrudi.
Yaani uogopi?
Usikie venye nimrudi. Hii ni kama kuna kitu amezoea.
Nilimua, iko wapi evidence? Uliona nikimua?
Si alikuwa sema mpaka postmortem juu ni Waislamu itafanyika haraka.
Message. Hii inafanyika ra.
Hmm? How long did it take ndio mke wako azikwe?
Boss, Sisi Kiislamu as long as siku haijaisha unazika mtu mapema. Sasa ni saa ngapi? Ukiangalia kwa simu. Ikiwa ijaenda sana Saa 9.
Sasa ni saa 9.
Watu tukiswali hii saa 10 inaitwa asr. Ndio hivyo.
Ndio hivyo.
Unazikwa eh. As long as umepronounce you are dead.
So mfanyangi hizo postmortem.
Ah, yani ndugu yangu, nasumbuana nini? Unless yani kuna
So wao walijua hivyo wakateka advantage. Mbona mfanyie kitu kama hiyo? That is your fellow woman. Why do you
Mbona wewe ukifanya hivyo utasikiaje?
Ah.
Wewe familia yako yenu utasikiaje? Ama hata ukuje ufukuzwe kutoka kwa nyumba. Shida yako ni nini? Ni nini umekosa kwa hiyo nyumba? Tulia hapo down huko.
Hebu acha niende zangu, wewe ndo ukae na huyo bibi yako.
Boy,
Akae na bibi yake na ulimuua.
Unaulimuua.
Mi ndo nilimuua ama ni mama yako? Si uniulize mamako.
Mtu ni mrude aje?
Na mbona unapeanga Hamisi?
Halo.
Mbona unachiti tu na huyo Hamisi? Huyo Hamisi mmoja mwenye aliua nini?
Mbona cheat na Hamisi?
Wakati alikuwa anapea bibi yake nilikuwa na complain.
Huyo alikuwa kwanza na nikakuexplainia, wewe utakuwa wa pili. Na uka agree.
Sasa mimi ni the same way.
Mtu bro, wanze kama unaweza mpigia karao, nijue ni aje huyu.
Niko na gari yangu iko pale.
Kui.
Chukua twende umweke tupeleke polisi saa
Eh, twende.
Ai.
hii.
Ati hai nini? Hebu wewe simama wewe, mimi unajua mimi utanisumbua.
Kuna mahali naenda. Ba.
Nitakuvurutanisha down mimi.
Nini bro?
Amuka ama tukuitie raia hapa.
Amuka pole pole. Unajua unaweza pigwa vimob wewe. Na mimi hata sita nitishia hata roho.
Si baby nimekuambia unisamee, mi sikukuwa nataka.
Twende tukaongelee mbele.
Amuka wewe ongea.
Twende tukaongelee mbele.
Amuka. Amuka twende.
Naenda wapi wewe
Twende.
So amuke.
na wewe niache?
Twende.
Hakuna, mi sikuua mtu mi achaneni na mimi.
Twende basi. Kama hukuwa mtu twende, tutajulia mbele. Na hiyo phone by the way ukae nayo.
Eh, hata shika kaa nayo.
Eh.
Nakaa nani yake.
Utajua kama ni yangu ama ni yako, cause wewe hukununua. Twende.
Kuna mahali mi naenda.
Unajua mimi huyu mtu ananisumbua kichwa hapa hivi. Viboko hizi ziko pande gani?
Chukua tena nini? Chukua viatu zako. Chukua nini?
Unajua mimi nakupiga na hii kiboko kama miba hapa hivi. Nitakuharibu sura.
Fanya aje?
Lakini sasa nimefanya nini?
Nitakuharibu sura.
Nimekuambia sorry.
Basi twende ingie kwa hiyo gari twende.
Sasa sorry, nasikia nalipa nini? Nasikia
So sorry itafufua mtu.
viatu zake ziko wapi? Zilikuwa
Hata sijui mimi nilitupanisha.
chukua viatu zake. Twende.
Sijui nilitupanisha wapi.
Hapa hivi.
Eh?
Mahali sijui hapa hivi. Eh, hivi.
Shika hizi viatu zako hapa.
Eh, chukua viatu zako.
Chukua, kuja chukua viatu zako.
Na harakisha, ako na mang'aa tu bado.
Ako na mang'aa, utajulia mbele. Chukua hizo viatu zako twende.
Sisi baby nimekuambia ni sorry.
Twende tu twende. Wewe twende. Mimi mwanzo sasa hakuna kitu utaniambia. Mimi nakwambia hata ukaita jeshi haiwezi kusaidia hapa.
Unataka kumwambia nini?
Si nime apologize.
Will you make haya, mrudishe uhai basi.
Unataka nini ingine? Si mi niliua mama yake.
Who did that?
Ah, si mama yake ndiye alifanya.
Kwa hivyo wewe ukisukumwa unafanya kitu. Ama unaonaje brother, hebu ni advice kidogo. Unione nione nitafanyaje kwa sasa huyu hata kukaa naye kwa nyumba dakika 2 manze John Ngori.
Mimi
Usiwezi kaa naye kwa nyumba.
Mi siendi kwa jela peke yangu, hiyo ndo kitu najua.
advice.
Kwa hivyo unajua unaenda jela.
Haina shida, ni vizuri.
Naenda na mama yako.
Ni vizuri uchukue wote.
Eh, ni hivi tutabeba nyote.
Na sijaua mtu.
Oh.
Hata sijui nakubembelezea nini, hebu niondokee wewe.
Utagongwa bure. Utagongwa.
Brother,
Bro,
huyu acha ni
utagongwa. Utagongwa hapa. Na mimi sitaingililia. Ama mimi nitoke niende ni wapi?
Ah, sasa nitashinda nimembembeleza yeye na yeye akwende huko.
hiyo. Una.
Utaumizwa, utaumizwa, utaumizwa wewe.
Huyu acha nipige tu yani hata afadhali hata nifungwe jela sasa mimi.
Usifanye hivyo.
Eh?
Itakuletea mashida.
Sasa kama ameacha watoto wameumia wanahangaika. Ni hivi. Ni hivi brother. Eh?
Unaona kitu
Manze mpaka manze anajipiga kifua ati nimepata, kumbe nimepatikana.
na mimi ndio maana alikataa kusilimu.
Eh? Ndio hivi manze naona.
Amesema yeye mwenyewe tu hapo kwa messages. Amekuwa
Yaani yote yote umekuwa ukinipanga tu. Oh babe, nitasilimu ukiwa tayari na mimi nitakuwa niko tayari. Ama mimi niko ever ready. Wewe nisema ile siku nataka nipate nifanye nini? Niweke official. Hii ndio hii. Sasa huyu.
Amke twende kwa.
Unajua umeniumiza.
Umeumizwa wapi?
Oh, unaona kuumizwa, hujaona kuua mtu. Oh, unataka kuumizwa, umeumizwa wapi? Eh? Umeumizwa wapi?
Si mbona mimi ndo unanigonga peke yangu, si wewe ndo ugonge mama yako pia.
Nasikia vile anaongea bado. Huyu bado anaongea tu trash.
Tumpeleke kwa ofisi tutamua. Tutashoot.
Haya, tuone ingia kwa gari bana.
Kuna gari naingia.
Kwa ofisi ataongea vizuri.
Huyu manze sasa ningepata kitu kama panga. Panga saa hii.
Acha tuone na
Ningenyorosha hii. Hiyo manga iko hapo hivi ndani. Hii ni ya shilingi 2.
Twende, twende.
Mimi sijui
Ataongea yote.
una usingepiga tu karau tu kwa Mungu nibebe huyu mtu. Kwa mimi nikikaa naye.
Tuna nini? Sasa nampigie tu saa hii.
Eh? Eh, mpigie.
Sasa tumwambie tukutane naye kwa ofisi.
Kwa ofisi eh. Eh. Kwa sababu huyu yote pia nyinyi mtaenda kumchukua.
Na upigie mama yako.
Hata yeye pia tutampigia.
Kwa sababu hata sielewi ni nini hii unaniambia hapa.
Tutampigia wote.
Sasa babe una decide na mimi ama na bibi wangu.
Ah, mimi mtu mimi siezanagi na kila mimi.
Sasa unataka niende jela?
Ah, wewe ende usafu maisha yako huko. Mimi nang'ang'ana aje hapa hivi. Wewe brother, ni maji unatafutia mtu manze chakula usiku na mchana. Alafu ndo anakuja kukula tu hapa hivi pole pole.
Sorry.
Ah, kuna cha wewe hiyo.
Hebu simama hivi.
Wewe.
Simama hivi. Tulia hapo. Eh, afande. Kuna kesi nimepata hapa, simama hivi.
Tulia hapo ndakupiga.
Afande. Yes. Hii siku hizi makesi zimekuwa mingi bwana. Hebu tukutane kwa ofisi yangu tafadhali. Yeah.
Lakini babe,
Hata ukamwaga nini damu, acha hiyo machozi natoa hapa. Mimi hapa hata si. Oh, you imagine.
haikukuwa kupenda kwangu.
Oh, imagine manze, oh ndio nimetoka wapi na huyo mtu? Brother, nimetoka fana huyo mtu. Mama watoto. Nimetoka mbali na yeye.
Si huyu alikuja kuenjoy.
Huyu amekam tu just the other day.
Kuenjoy.
Kuenjoy. Amepata zishatengenezwa.
Unaona vile anasema, unasikia vile anasema, unajisikiza?
Zikishatengenezwa. Ai.
Wewe umesaidia yeye.
Umenisaidia nini? Ni nini umeimprove kwa maisha yangu? Niseme kwamba yeye nimeachieve hii. Huyu nimemwekea job. Hata shilingi sionagi. Nikimuuliza ni aje? Oh, sijui nimeenda kununua sijui mizigo, bado hazijafika. Oh, sijui sina nini. Niweke kakapito kadogo tena. Bro, nimeinvest hiyo place unafikiria ni mchezo?
Eh.
Ha. Huyu nilikwambia hakuna kitu ameleta, hakuna haja nini?
Hajakusaidia.
Hajanisaidia. Yeye mimi mazee kidogo kidogo
Yaani hivyo ndo naweza sema
Si useme pia umemsaidia aje?
Nimenisaidia nini?
Simama hapa.
Wewe umenisaidia kuwa mke wa kwanza?
Umemsaidia aje?
namsaidia na kila kitu.
Kitu gani?
Ama tu ni kulala na yeye?
Huyu na hiyo ni maana message. Ai.
Kitu ya siku moja utashinda umeongelelea.
Siku moja aje na unamwambia kesho, kesho ulikuwa unasafiri.
Siku moja. Na naenda kwa no. Kwa hiyo mimi natokaga ni mpaka nitoka panya zinatawala.
Exactly. Na huyo Hamisi ni hatari.
Mpaka best zangu. Sio ni mabest zangu wangapi umelala nao? Eh? Mabest wangu wangapi umelala nao?
Hakuna.
Eh?
Babe, nimekwambia I'm sorry.
Twende tu twende polisi.
I'm sorry.
Au usinishike wewe, tangulia na huko hivyo bana, mimi hata sitaki kukugusa. Tangulia na huko.
Kuja hapa tu.
Fuata huyo.
Yaani babe kuko unanipenda.
Ah, sasa mambo ya kupenda hata sijui kama niko nayo saa hii. Huyu napenda muuaji.
Ime expire.
Hii isha expire. Bosi imechapa. Ai.
Sema tu vizuri bana. Mimi siwezi kuhurumia.
Ah. Hai.
Nikuhurumie juu ya nini?
Huyu hata sijui naenda naye wapi. Si mimi niende tu. Tukutane mbele.
Twende naye.
Because mimi na kwangu jioni sikutaki hapo hivyo kwa nyumba.
Tumweke polisi. Huyu tumweke polisi. Peleke twende na yeye.
Wewe na yeye niache.
Unaona?
Utatangulia ama nikupige makofi hapa?
Pita twende. Weka kwa gari.
Unafanya fanyaje vitu wewe? Eh? Unakuja unaongea vizuri sana. Ni mama yako alifanya.
Si ni mamako anataka niseme ni nani na ni yeye.
So umesani kwa chifu nini? Umesani kwa chifu nini hiyo story yote?
Mamako ndo muuaji, si muuaji.
Oh, tutajulia mbele hii story. Tutajulia mbele. Eh. Ingia kwa hiyo gari. Ama unataka nikuingize pia? Unataka nikuingize kwa gari tena?
Na babe, nini imefanyika? Si tulikuwa tu tunakaa vizuri.
Ingia hapa.
Ingia kwa gari. Ingia kwa gari.
Ingia kwa gari.
Wewe unataka nimuingize cha lazima?
Sasa unasikiza mtu hata hujui.
Unajua sasa ama unaona tutajulia mbele hiyo story yenye unaniambia. Hiyo story yenye unataka nijue, tutajulia mbele. Twende. Na usianze kutembea tembea pole pole ni kama unaenda harusi.
Ingia hapa.
Ndalipa watu watakubebanisha kuweka kwa gari. Mimi ndio hata kufungia hata mbele ya tairi hapa hivi. Mimi sasa pale nimefika manze, mimi hata sijui eti.
Ingia hapa.
Mimi sasa brother, ama unipatie gari nigeuze nipite na yeye.
Ah ah.
Pita wewe. Ingia hapa madam.
Eh, na acha kuniongelesha. Si umeleta hizi mambo zote.
Eh, ingia ingia kwa gari.
Nye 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 nye.
Eh, twende. Twende. Usifanye ndabeba hata kitu yote vinda kupiga na ingia kwa gari. Tusisumbuane.
Na mahali naenda.
Tusisumbuane, kuja. Kuja. Unanisumbua sumbua je wewe? Ingia huko. Tafuta hizi vitu. Hii yote ni pesa yangu hii.
Na inaingia kwa gari gani? Pesa yako nini? Usinisumbue.
Hebu ingia kwa gari.
Siendi.
Brother, hebu come.
Elewaneni tu vizuri.
Utaingia kwa gari ama utaingia?
Pale station, mmalize mambo yenu.
Utaingia kwa gari ama utaingia? Eh? Utaingia kwa gari ama utaingia? Nitumie force. Eh? Nitumie force. Unataka nitumie fujo? Ndio ujue mimi naweza kuweka kwa gari ndani.
Sisi tunaenda wapi na gari hatujui ni hadi.
Tutajua tu ni gari. Si mbona unataka kuandika number plate? Andika number plate. Kama unaogopa, andika number plate.
Ama upigie mtu mwambie namba.
Ama upigie, unataka kupiga simu useme umeingiza kwa gari fulani. Piga. Ama nikuchukulie number plate.
Sijui, mfanye kenye mtafanya.
Madam, ingia hapa.
Utanisumbua mimi? Utanisumbua. Utanisumbua. Ndakupiga makofi.